Yataendelea zaidi kudadisi kuhusu ile bendera baadaye, ili kuona je, bendera ile itakunjuka, maana imekunjwa kwa sasa. Tutaweza kutazama hapo na maandalizi hayo sasa ya kumkaribisha Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr.
Wageni waalikwa, mabibi na mabwana, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu Mheshimiwa Daktari John Pombe Joseph Magufuli sasa amewasili uwanjani. Tunaomba kusimama. Asanteni.
John Magufuli akiwasili hapa.
Distinguished guests, ladies and gentlemen, His Excellency the President and Commander-in-Chief Dr.
Sasa ile bendera hasa, sasa ule udadisi wangu ndio huu umekamilika.
John Pombe Magufuli is right here on the ground.
Ile bendera ambayo ilikuwa imekunjwa sasa naona imekunjuka.
Kindly don't flag. Thank you.
Hii inaashiria kwamba sasa
Inaashiria sasa mkuu wa nchi yuko katika viwanja hivi ambaye ndio amiri jeshi mkuu.
naona pale, naona mazingira pia na sasa wanamalizia zaidi katika kuifunga ile bendera kwamba ambayo ilikuwa imekunjwa. Kumbe matukio kama haya yanakuwa yana protokali yake.
Haya ni kweli kwa sababu huwezi kuweka bendera ya rais wakati rais yeye bado hajaingia, ni amiri jeshi mkuu. Sasa hizo fanfare unasikia zinaimba kwa mbali hizo mziki unalia kwa mbali, burudani hiyo ya brass band hizo sasa ndo zinaonyesha kabisa kwamba ni kweli rais na amiri jeshi mkuu wameshaingia uwanjani.
Aha. Burudani hizo.
Na hapo hali
Ah. Hapo sasa tayari rais na amiri jeshi mkuu wa majeshi ya ulinzi na usalama amekwisha kuingia hapa uwanjani. Naona hapo anasalimiana. Katika matukio kama haya huwa haipandi lile gari la wazi?
unajua yani paredi, unasema paredi ni makubaliano na paredi inabadilika mara kwa mara.
Sawa sawa. Aha.
Kwa hiyo inawezekana anapanda gari la wazi au anaweza kutokana na mazingira ya lile eneo ambalo yupo wakati ule.
Na anaweza asipande pia. Aha. Sawa sawa.
Kwa mfano Ikulu alikuwa anaona anatoka Ikulu anatembea mpaka kwenye viwanja pale kwenda kutoa kamisheni.
Sawa sawa. Sawa sawa. Naam, sasa bila shaka kitakachofuata hapa ni wimbo wa taifa. Tusikilize sasa kinachoendelea huko uwanjani. Naam, haya ni matangazo ya moja kwa moja unayoyatazama kutoka hapa katika uwanja wa kumbukumbu wa Sheikh Amri Abeid mkoani Arusha.
Kwa ukaguzi wa Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu. Tanzania,
Naam, bila shaka sasa hatua itakayofuata ni Mheshimiwa Rais ambaye ni Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama kukagua gwaride. Tutaona namna gani atakavyokuja kuombwa pale kwa ajili ya kwenda kukagua lile gwaride.
Naam, wakishajipanga kiongozi wa gwaride atakwenda kumuomba amiri jeshi mkuu ili aende kukagua.
Sawa sawa, na haya ni matangazo ya moja kwa moja tunayokuletea. Mimi ni Gabriel Zakaria, nashirikiana na Luteni Hope Daga.
Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, gwaride rasmi la kumaliza mafunzo kundi la 61 lipo tayari kwa ukaguzi wako Mheshimiwa Rais.
Nam tayari ombi hilo la kumwomba amiri jeshi mkuu linaridhiwa. Amiri jeshi mkuu wa majeshi ya ulinzi na usalama nchini, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Magufuli, sasa tayari akienda kukagua gwaride hili, na hawa ambao ndio wanaokwenda kukaguliwa ndio maafisa wanafunzi ambao leo ndio watakuwa tutasema kwamba wamemaliza mafunzo yao, na hivyo sasa kuwa maafisa wa jeshi la wananchi wa Tanzania. Watakuwa ni luteni usu,
Kwa maluteni usu.
maluteni usu, yani watakuwa na nyota moja sasa, wataanzia hapo.
Baada vyeo vyote vya jeshi vinaanzia, vya maofisa wa jeshi la ulinzi wa wananchi wa Tanzania vinaanza na uluteni usu, alafu unaanza kupanda vyeo taratibu taratibu.
Sawa sawa, Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama akiendelea na ukaguzi wa gwaride hili la maafisa hawa wanafunzi 422 ambao hii leo watatunukiwa kamisheni. Na kama hujapata kufahamu au hujapata kusikia awali nikijaribu kuelezea kuhusu historia hii, ni kwamba tukio kama hili au sherehe kama hizi, hakuna kiongozi mwingine yeyote mwenye mamlaka ya kutunuku kamisheni zaidi ya rais. Ni rais pekee ambaye ni amiri jeshi mkuu ndiye pekee mwenye mamlaka ya kutunuku kamisheni, na mamlaka hayo anayapata, amepewa na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika ibara ya 148 kifungu cha pili kwenye mabano A, pia kwenye mabano ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pamoja pia na kile kifungu cha 29 ibara ya 5 kwenye mabano cha sheria ya ulinzi wa taifa, ndiyo kinachomfanya rais kwamba yeye pekee ndiye mtu ambaye ana mamlaka hayo ya kutunuku kamisheni. Hata ikitokea wanafunzi hao wamemaliza, maafisa hao wa kijeshi wamemaliza kozi yao mwaka mmoja mpaka miaka mingapi, miaka 10, hawawezi kupewa, hawawezi kutunukiwa kamisheni na kiongozi mwingine yeyote isipokuwa ni rais pekee wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kutokana na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika hiyo ibara ya 148 kifungu cha pili na A ya katiba, ndivyo vinavyompa yeye mamlaka ya kutunuku kamisheni hizo. Na tunasema kwamba hii ni kozi ya 61,
Hii ni kundi la 61, kundi la 61 refu.
ni kundi la 61. Aha. Kwa nini unasema kundi la 61 refu?
Kwa sababu huwa kuna makundi mengine yanakuwa mafupi.
Kwa maana ipi?
Yaani ukisema kwamba kundi la 61 refu, maana yake wamefanya kozi yao kwa muda wa mwaka mmoja, inaitwa kundi refu.
Aha.
Lakini huwa inatokea wakati mwingine kuna makundi mafupi, maana yake wao wanafanya kozi kwa miezi 6 au 7.
Sawa sawa. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ni amiri jeshi mkuu wa majeshi ya ulinzi, naona pale anapewa saluti, anapigiwa saluti. Sasa bila shaka akielekea kumalizia zoezi lake hilo la kukagua gwaride hili ambalo limeandaliwa.
Huyo anayemsindikiza ndio kiongozi wa bendi, anaitwa Meja Mangapi.
Kwa sasa hapa anakagua bendi hiyo.
Anakagua bendi, anaitwa Meja Mangapi, ndio anakuwa anaongoza kwa sababu ya kumkaribisha na kumuongoza kuhusu kwenye ukaguzi wa bendi.
Aha. Sawa sawa. Katika ukaguzi wa bendi kuna sababu kubwa sana ya kukagua, na ni ipi hasa?
Itifaki za kijeshi za ukaguzi, hawezi akakagua akaishia hapa, wakati bendi na hiyo ni sehemu ya paredi.
Sawa sawa. Nam, ni matangazo haya ya moja kwa moja tunayokuletea kutoka hapa Arusha kupitia kituo chako cha matangazo, kituo chako cha taifa cha TBC1. Lakini hali kadhalika pia unapokea matangazo haya kupitia pia baadhi ya vituo vingine vya television ambavyo vimeungana nasi kukuletea matangazo haya. Lakini pia katika upande wa radio TBC Taifa, na kama pia haitoshi katika upande wa Facebook pia katika masuala ya mtandao unaweza kupokea.
Pia matangazo haya na kutazama vizuri kabisa katika mtandao wa Facebook wa TBC na utaweza kutuona. Na hapa ni jukwaa kuu hili. Jukwaa hili linaonyesha maafisa mbalimbali pamoja na wageni pia mbalimbali, viongozi ambao wamealikwa kushiriki katika sherehe hizi za kutunuku kamisheni kwa maafisa hawa wa jeshi 422. Hapa Mheshimiwa Rais ambaye ni amiri jeshi mkuu anamaliza ukaguzi wa gwaride, ama sivyo?
Anamaliza ukaguzi wa gwaride sasa. Kwa hiyo anakuwa anasindikizwa na mkuu wa chuo. Yule ambaye yuko naye ni mkuu wa chuo, ni Meja Jenerali Paul Peter Masao.
Naam, sawa sawa. Baada ya ukaguzi huo sasa Mheshimiwa Rais ambaye ni amiri jeshi mkuu wa majeshi ya ulinzi na usalama ataelekea sasa meza kuu katika kiti chake, na tutafahamu sasa ratiba itakayokuwa itakapoanza kwamba ni nini kitakachoendelea.
Hapo ameshamaliza kukagua. Sasa kinachofanyika ni kwamba mkuu wa gwaride anaomba kumwomba aende sasa sehemu husika na yeye aendelee na amri zingine za masuala ya parade.
Naam, kazi hiyo ya kukagua gwaride imekwisha malizika.